Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, msanii Harmonize pamoja na msanii Abby Chams wamekuwa wanatushangaza kwa kiasi kikubwa, kwani mahusiano yao ya kimapenzi yameanza ghafla ghafla na watu wengi wakawa wanadai kuwa wawili hawa wanafanya kiki, kwani tunafahamu msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anapenda sana wadada ambao wana mashepu fulani hivi ambayo ni makubwa. Ukiangalia wanawake wote ambao Harmonize aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, basi wana shepu kubwa tofauti na msanii Abby Chams ambaye yupo naye kwa sasa hivi. Ukiangalia mwanamke Kajala ni mwanamke ambaye ana shepu fulani hivi amazing ambaye Harmonize ilikuwa likimvutia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ukimwangalia Posh Queen, bwana we, tunaweza kusema msanii Harmonize anapenda wadada wa staili hiyo. Sasa kwa Abby Chams, watu wengi sana wakawa wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Abby Chams, kwani ukimwangalia Abby Chams ni mwanamke ambaye sio type ya wanawake ambao msanii Harmonize amekuwa akiwapendelea kama ambavyo tumezoea kumuona msanii Harmonize wanawake ambao anakuwa nao hapo nyuma. Na maneno yakawa mengi sana hivi juzi kati kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wakawa wanadai kama wawili hawa wana mahusiano ya kimapenzi kweli, basi Abby Chams anachezewa tu na msanii Harmonize, kwani sio type ya wanawake ambao Harmonize anawapenda. Na mapenzi yao ukiangalia ni yapo moto sana. Ukipitia kwenye akaunti ya Instagram ya msanii Harmonize unaweza kuona kupitia Insta story zao, yani ni mapenzi mbashara, yani wanakula bata, wanaenjoy, wanakuwa kwenye gari, wanakisi. Ni vitu ambavyo watu walitegemea kuviona kwa muda mfupi na kudai kuwa ni kiki, lakini kwa sasa hivi imewashangaza sana watu wengi, kwani wamefikia hatua kubwa zaidi ambayo watu hawakuweza kufikiria. Siku ya leo kuna moja kati ya hospitali kubwa sana hapo jijini Dar es Salaam ikiwa inamuonesha Harmonize pamoja na Abby Chams wakiwa wameingia katika hiyo hospitali. Sasa baada ya tetesi nyingi sana kuzuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize alienda kufanya nini kwenye hiyo hospitali na Abby Chams, na baada ya uchunguzi mkubwa ambao watu wengi wakawa wameufanya, basi inasemekana walikwenda kufanya kipimo cha ujauzito, yani kuna uwezekano Abby Chams akawa na ujauzito wa msanii Harmonize. Sasa hivi juzi kati tulishuhudia moja kati ya interview ambayo Abby Chams alikuwa akiongea na kudai kuwa anampenda sana msanii Harmonize, lakini wakadai kuwa hawajaanza leo kama ambavyo watu wanaona kwenye mitandao kuwa wameanza tu juzi juzi. Abby Chams alidai kuwa mapenzi yao yalikuwa kwa takriban miezi miwili iliyopita nyuma, yani walianza muda kidogo lakini hawakutamani kuyaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wengi walifahamu kuwa hii huenda ni kiki, kuna wimbo ambao Harmonize pamoja na Abby wanataka kuutoa, lakini imeshangaza sana watu wengi baada ya Harmonize pamoja na Abby Chams kwenda kufanya kipimo cha ujauzito ambacho kimewashangaza sana watu wengi, kwani hatukutarajia kama wangefika mbali kiasi hichi, kwa sababu ukiangalia Harmonize hapatani kabisa au havutiwi na wanawake wenye mashape kama ya Abby Chams. Ukimwangalia Abby ni mwanamke fulani hivi, ni mzuri na ni mrembo, lakini ana kaumbo fulani hivi ambacho ni portable, na ukiangalia sio vitu vya msanii Harmonize ambavyo tumezoea kumuona navyo. Sasa baada ya vipimo vya mimba kuvuja kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kudai kuwa Harmonize na Abby Chams walikwenda pale hospitalini kwenda kuangalia kipimo cha ujauzito kuwa huenda Abby Chams akawa na ujauzito wa msanii Diamond, wa msanii Harmonize, japokuwa msanii Harmonize pamoja na Abby Chams hawajaweka swala hilo wazi kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna peji yoyote ambayo ya wasanii wote hao wawili imethibitisha taarifa hizo, lakini baada ya wawili hawa kuonekana hospitali, basi uchunguzi, baada ya kufanyika uchunguzi wa kina, baadhi ya media fulani zilikwenda kuchunguza katika hospitali hiyo na kufahamu Wawili hao walikwenda kufanya nini katika hiyo hospitali ambayo walionekana hapo jijini Dar es Salaam, na baadaye ikafahamika wazi kuwa Abby Chams ni mjamzito wa msanii Harmonize. Sasa baada ya vipimo hivyo kuvuja na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wameonekana kumvaa bidada Abby Chams na kudai kuwa amekuwa ni dada ambaye amekurupukia penzi kwa msanii Harmonize na atakuja kujutia. Watu wengi wamemsema vibaya kweli kweli na kudai kuwa Abby hajafahamu tu msanii Harmonize anamchezea na anamtumia tu kwenye mambo ya kimziki, lakini hakuna upendo wowote ambao Harmonize anampenda msanii Abby Chams. Na ikumbukwe Abby ni mtoto wa 2000 bwana, watoto wa 2000 kwa sasa hivi wana hit sana. Abby Chams ni wa 2003. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho amemfanya msanii Harmonize mpaka kuonekana Harmonize kuvutiwa na yeye na kuzunguka naye huku na huku, kula naye maisha mbalimbali. Lakini pia tulishuhudia katika mkutano mkuu wa CCM hivi uliofanyika hivi juzi Dodoma, basi tulishuhudia Harmonize alikuwa pamoja na Abby Chams na walikuwa wanaongozana bila kujali mtu yeyote. Hilo ni swala ambalo limewafurahisha sana baadhi ya mashabiki wa Harmonize, lakini pia limewachukiza mashabiki wa Abby Chams, kwani ifahamike wote hawa wawili ni wasanii. Msanii Harmonize anaimba mziki, lakini pia Abby Chams anafanya mziki. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho wanataka kukiunganisha. Kuna upendo wa kweli au wanaendelea kuendeleza kiki yao? Kwa sababu wasanii tunashindwa kuwaelewa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanavifanya hatuelewi ni kiki au ndio wameamua kuishi, kwa sababu tunafahamu Harmonize watu ambao wanawapenda bwana ni wadada wenye mashepu makubwa tofauti na ambavyo Abby Chams wameamua kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni swala ambalo limeshangaza sana watu wengi, lakini pia ikumbukwe Harmonize aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa anatamani sana kuongeza mtoto. Ikumbukwe Harmonize ana mtoto mmoja ambaye ni Zuu Konde, na tumeshamuona mara kadhaa Harmonize anakuwa naye na wanapiga picha nyingi sana, wanaposti kwenye mitandao. Lakini pia hivi juzi shule zilipofunguliwa, Harmonize alimpeleka mtoto wake Zuu Konde shule. Unaweza kuona ni baba wa namna gani ambaye Harmonize amekuwa ni baba bora sana kwa Zuu. Sasa huenda mtoto wake mwingine ametamani kuzaa na Abby Chams. Sisi hatuwezi kufahamu, tuendelee kufumba midomo yetu mpaka ambapo wasanii wote hawa wawili watathibitisha taarifa hizo kwenye mitandao yao ya kijamii. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama uchao.